Kangema moriega. Moriega rĩgĩ. Ngai nĩ mwega. Endene ciothe. Thank you mono. Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais nimekuja hapa kupitia mwaliko wa ndugu yangu Kihongi kwa sababu aliniambia siku ya leo sisi tunakuja hapa kusaidia akina mama. Na Waswahili wanasema ukisaidia mama umesaidia nani? Umesaidia jamii. Hiyo ndiyo sababu mimi nimekuja hapa tukishirikiana na naibu wa rais ili tusaidie akina mama, tuwatoe chini tuwapeleke juu. Ya pili, mimi nimekuja hapa na nimefurahia sana. Nilikuwa ninafaa kwenda Western, wenzangu wako huko, lakini nikasema hii maneno nimekuwa nikisikia kuhusu Mlima Kenya, nikuje leo nione. Na kwa kweli akina mama, vijana na wazee, nyinyi mmetuonyesha upendo usiopo na tunashukuru sana. Ya pili, huyu Kihongi ni rafiki yangu sana na yeye ni mtu mzuri sana, lakini leo mimi nataka kushtaki huyu Kihongi kwa sababu yeye huko Nairobi anatusumbua sana. Tunataka arudi hapa nyumbani. Huko Nairobi yeye anasumbua naibu wa rais sana kuhusu barabara za Mau Mau ili ziweze kuendelea. Huyu Kihongi anasumbua rais sana kuhusu maneno ya maji ya hapa kwenu Kangema. Huyu Kihongi anasumbua rais sana kuhusu manyumba ya affordable housing. Anasumbua yeye kuhusu hostel ya KMTC. Yeye amesumbua Kimani Ichung'wah, naibu wa rais, kuhusu barabara za hapa town ya Kangema. Si huyu arudi hapa nyumbani aje kusumbua watu Nairobi? Wacha arudi nyumbani. Aendelee kusumbua naibu wa rais. Aendelee kusumbua rais kuhusu maneno ya barabara, kuhusu maji, kuhusu stima, kuhusu pesa hii ya yenu ya hii kidogo kidogo. Kwa hivyo nyinyi ndio mnatuma yeye asumbue watu naibu huko Nairobi, ama arudi nyumbani? Asirudi nyumbani, aendelee kuwasumbua. Unajua, mimi nilikuwa nimesikia ya kwamba sisi tukikuja hapa, iko jamaa alisema tupigiwe kelele. Tukileta pesa ya akina mama tupigiwe kelele. Tukileta pesa ya barabara tufukuzwe. Tukileta pesa ya maji tufukuzwe. Kwa hivyo hiyo ilikuwa uongo. Hiyo ilikuwa uongo. Tulete pesa yote hapa ya akina mama, ya shule, ya daraja, ya maneno ya hii stadium yenu hapa. Wangapi wanasema tushirikiane kabisa Mheshimiwa William Ruto? Kwa hivyo William Ruto tunampatia tamu yake ya pili, na huyu naibu wa rais yake ya pili, na ule Kimani Ichung'wah yake ya pili, na rafiki yangu Beti, kweli mnapatia Beti ya pili?
Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Sawa, weka mkono namna hii, weka mkono namna hii na utingize kidogo.
Two term, two term, two term, two term, two term.
Nikisema harambee mnasema two term. Harambee!
Two term. Two term.
Harambee! William Ruto, Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa Kihongi, Mheshimiwa Beti, Mheshimiwa Vero na Mheshimiwa Sabina Washegerede.
Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Nyinyi wote ni wa two term.
Yeah.
Nyinyi wote ni wa two term.
Yeah.
Tutabaki hapo kwa two term.
Yeah.
Tushirikiane na William Ruto na hao viongozi wengine wote.
Yeah. Yeah.
Haki ya Mungu nyinyi na haki ya Mungu mniruhusu mimi nikuje na gari kubwa na leso niweke hawa mama wote niende nao Githii. Haki mimi nimewapenda sana mwa. Sasa kwa sababu kila kitu hapa ni two term, si ndio? Kwa sababu hapa kila kitu ni two term.
Yeah.
Na nyinyi kama watu wa Kangema mlifanya nikakuwa treasurer wa chama yenu ya UDA. Mimi pia natoa shilingi 200,000 kusaidia akina mama.
Wow. Thank you. Wow.
Thank you mono, thank you mono.
Asante sana.
Na mnishikilie huyu, unajua ule Bwire anasema yeye atoe naibu wa rais kutoka huko.
Thank you.
Mimi ndo nitakuwa naibu wa rais wake 2032. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Nyakundi. Tuko na MCAs wengi lakini tumefika kikomo. Nataka niwatambue wale MCAs wamefika kwa majina na kwa niaba yao.
MCA wa hapa atufungie mkutano, ama namna gani jameni? Tuko na MCA kutoka Kiambu anaitwa Esther.